Yes, bwana Young Africans baada ya kocha Julien Cheva wa ASEC Mimosas kukataa kusaini dili na wananchi kutokana na makubaliano yao kutokufikiwa, na Young Africans hawajakata tamaa, lakini wameenda kuandaa bara jingine ambalo litakuja NBC kwa ajili ya kutikisa, kwa ajili ya kuifanya Young Africans ikatikise kwenye soka la Afrika, hasa kwenye michuano ya CAF Champions League ambao tayari wana tiketi ya kwenda kushiriki kwa msimu 2025-2026. Kama alivyosema Engineer Hersi ya kwamba wanahitaji kufika makundi, wakifika hatua ya makundi watabadilisha gia angani, ambapo watakuwa wana quality players ambao watakwenda kusurprise soka la Afrika. Mimi ngoja tu nikupitishe kwenye balaa la CV ya kocha mpya ambaye anatajwa sasa kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi ambaye anaondoka, aliyekwisha kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, na tayari tunafahamu ya kwamba dirisha la usajili limefunguliwa kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya kutangaza rasmi kufungua dirisha hilo la usajili. Anaitwa Romain Folz, ana umri wa miaka 35, amezaliwa Bordeaux, Ufaransa. Ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda kutumia mfumo wa 4-3-3 pressing ya hali ya juu kwa mpinzani. Amefanya kazi sehemu mbalimbali zifuatazo. Mwaka 2025 alikuwa ni mkurugenzi wa michezo Olympic Abu ya nchini Algeria. Kwa maana msimu uliomalizika alikuwa pale kama mkurugenzi wa michezo, kama alivyo kocha wa Young Africans aliyekuwa KMC kabla ya kupelekwa Young Africans na baadaye wakaamua kumpa ukurugenzi. Ninavyozungumza hivyo najua mnamfahamu Msomali. Kwa hiyo basi 2024 alikuwa ni kocha msaidizi Mamelodi Sundowns. Kabla ya kuanza msimu 2024-2025 mwaka huu alikuwa ni kocha msaidizi pale Mamelodi Sundowns akiwa na Rulani Mokwena, na 2023 alikuwa ni kocha mkuu Horoya ya nchini Guinea. Alitoka Mamelodi Sundowns, alitoka Horoya nchini Guinea akaelekea Mamelodi Sundowns kwa msimu 2024, na msimu 2022, mwaka 2022 alikuwa ni kocha mkuu Amazulu ya Afrika Kusini, na 2021 alikuwa ni kocha mkuu Township Rollers ya Botswana. Yani kwenye timu zote ambazo amekaa amedumu kwa kipindi cha mwaka mmoja mmoja. 2019 ambako alikaa takribani miaka miwili alikuwa ni kocha msaidizi Pyramid ya Egypt ambako kwa sasa Fiston Kalala Mayele anatikisa, na 2018 alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya nchini Uganda. Ndiko baada ya hapo akapanda kwenda kocha msaidizi Pyramid, akatoka hapo akaelekea Township Rollers, akaenda Amazulu 2022 hiyo 23 alikuwa ni kocha wa Horoya, kocha mkuu. 24 alikuwa ni kocha msaidizi Mamelodi Sundowns, na 2025 alirejea Olympic Abu ya nchini Algeria akiwa kama mkurugenzi wa michezo wa timu hiyo. Hii inaashiria ni namna gani CV yake ilikuwa inapanda siku hadi siku, na kwa elimu yake ya juu anayo UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL kwa maana ya soka la Amerika, ndio maana tunaita Pro License ya CONMEBOL. Na baada ya hapo mfumo anaoupendelea tumeshazungumza hapo awali kwamba ni 4-3-3, kwa maana anatumia walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Hii inampa advantage zaidi kwenye kuplace, na maana anaanzia kuplace juu akiwa na wachezaji sita, huku akijua nyuma ulinzi uko sawa sawa. Anaitwa Romain Folz, ni kocha aliyezaliwa nchini Ufaransa. Tunafahamu Ufaransa ni soka gani wanacheza, tunafahamu walimu wengi wanatoka Ufaransa wanapenda kutumia staili gani ya kuchezesha timu zao wanapokuwa wakizifundisha. Young Africans wameshusha baraa jingine ndani ya ligi kuu ya NBC. Watu wengi wanakwenda kuteseka. Achana na Julien Cheva ambaye alihusishwa kusajiliwa na Young Africans baada ya makubaliano kutokufikiwa ya pande zote mbili, wameweka kando dili lake. Pia Rulani Mokwena baada ya kuwa na demand kubwa zaidi, Young Africans walitamani kuwa naye kwenye kikosi chao, wameamua kumweka pembeni na sasa wamebaki na Romain Folz, kocha ambaye ni mzaliwa wa Ufaransa. Unaiona nafasi ya Romain Folz kuja kufanya makubwa akiwa na Young Africans kama alifanya akiwa na Mamelodi Sundowns, kocha msaidizi 2024, 2023 alikuwa ni kocha msaidizi, kocha mkuu wa Horoya nchini Guinea. Hii inaashiria kwamba ni kocha ambaye anadumu kila timu anayoifundisha, anafundisha walau mwaka mmoja mmoja, anahama na kwenda timu nyingine. Je, huko anakotoka anaacha CV gani au anaacha kitu gani kwenye timu anazokuwa ana shift kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine? Ni anahama kwa sababu ana ubora mkubwa au anahama kwa sababu ana ubora mdogo? Yote hayo yatakuja kupata majibu sahihi pale atakapokuwa ametambulishwa rasmi na Young Africans na pale atakapoonesha matokeo chanya akiwa na Young Africans.